Leo tutajifunza kuhusu jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu katika maamuzi magumu. Leo tutajifunza kuhusu jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu katika maamuzi magumu. Jinsi gani naweza nikaisikia sauti ya Mungu katika maamuzi magumu? Kwa sababu kila Mkristo kuna changamoto ambazo unakutana nazo na zinahitaji maamuzi yatakayobadilisha maisha yako. Kuna changamoto ambazo sisi kama wanadamu tunakutana nazo na tunatakiwa tufanye maamuzi. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo yatakao cost maisha yetu, yatakao haribu maisha yetu. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo tukaja huko mbele tukajutia, kwa nini niliamua hivi, kwa nini nilichagua hiki. Kwa maana katika wakati huo tunahitaji tuisikilize sauti ya Mungu, na lazima tuwe na uhakika, hakika mawazo haya au jibu hili limetoka kwa Jehova. Haijalishi hilo jibu ni gumu kiasi gani, lazima tuwe na uhakika kwamba aliyesema na mimi juu ya jambo hili ni Mungu. Jinsi gani ya kuisikia sauti ya Mungu katika maamuzi magumu. Kwa hiyo kila Mkristo anafika mahali ambapo anatakiwa afanye maamuzi makubwa. Kuna wakati mtu anataka kufanya maamuzi ya kupata mwenza, kuhama nyumba, kuchagua biashara na kadhalika. Ni vitu ambavyo vinaweza vikajenga maisha yake au vikaharibu maisha yake. Ni vitu ambavyo anaweza kafurahia maisha yake yote. Ni vitu ambavyo anaweza kaumia au akajeruhika maisha yake yote. Kwa nini maamuzi? Sasa nitajuaje Mungu anasema na mimi katika jambo hili? Ninapotaka kufanya maamuzi haya makubwa kwenye maisha yangu, yanaweza kakosi maisha yangu kabisa. Nitajuaje Mungu anasema na mimi? Nitajuaje Mungu anasema na mimi? Kwa nini? Kwa sababu Mungu mpaka leo bado Mungu anaongea na watoto wake kila siku. Narudia tena. Mpaka leo tunapoongea sasa, Mungu bado anaongea na watoto wake kila siku. Bado Mungu anaongea na watoto wake kila siku. Kila siku Mungu anaongea na watoto wake. Kwa hiyo tatizo sio Mungu kusema na sisi. Tatizo ni sisi ambao tunaosikiliza sauti yake. Shida iko wapi? Shida ipo katika kuitambua sauti ya Mungu. Tatizo sio Mungu. Lakini Mungu anasema na sisi most of the time, mara nyingi tu Mungu anasema na sisi. Lakini changamoto imekuwa ni nini? Changamoto imekuwa katika kuitambua sauti ya Mungu. Kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu huku kuna sauti nyingi ambazo zinakuwa zinapiga kelele ndani yake. Sauti hii inamwambia fanya hivi. Sauti hii inamwambia fanya hivi. Sauti hii inamwambia pita huku. Sauti hii inamwambia pita njia hii ambayo ni sahihi zaidi. Sauti hii inamvuta pita kushoto. Sauti hii inamvuta pita kulia. Kwa tunakuwa kwenye confusion. Tunakuwa wakati mwingine mtu anahisi kuchanganyikiwa, anashindwa aamue lipi. Ndio maana wengine wamekutana na changamoto kama hizo za kufanya maamuzi, wengine walichukua hata maamuzi mabaya ya kujitoa uhai. Kwa nini walishindwa kuisikia na kutambua sauti ya Mungu? Ni nani anaongea na mimi kwa wakati huu? Walishindwa kudiscern, walishindwa kupambanua ni nani. Kwa ikaharibu maisha yao. Yuda alipokosea, hakutaka kuisikiliza sauti ya Mungu inasema nini. Alisikiza sauti ya roho chafu ikiwa inasema ndani yake. Inamwambia jiue tu, wewe hauna faida, jiue tu. Na Yuda Iskarioti akaitii ile sauti, akajiua. Alichukua maamuzi ambayo yamekosi maisha yake mpaka leo. Jinsi gani ambavyo nitaweza kuisikia sauti ya Mungu katika kufanya maamuzi magumu kwenye maisha yangu ambao sitakuja kujutia? Jinsi gani? Tazama, ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 10. Kitabu cha Yohana sura ya 10, ngoja nikuonyeshe hapa. Katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Na haya ni maneno ya Yesu. Huyu ni Yesu mwenyewe anaongea. Tazama Yesu anachosema hapa. Yesu anasema kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu. Yesu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Kwa maana yake kondoo wa Kristo Bwana Yesu wanaisikia sauti yake, na Yesu anawajua nao wanifuata. Kwa maana yake Yesu ni mchungaji na sisi ni kondoo. Kwa tukisikia sauti ya mchungaji tunaifuata. Tunaweza kuelewa hicho kitu. Kwa nini kondoo anatambua sauti ya mchungaji wake? Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Kristo lazima uanze kujifunza hatua kwa hatua namna ya kuitambua sauti ya mchungaji wako. Narudia tena. Yesu anasema hapa, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kwa Yesu anapoongea chochote, kondoo wake wanamfuata, kondoo wake wanatii, na hao kondoo wake wanaitambua au wanaifahamu vizuri sauti ya mchungaji wao. Kwa maana yake, ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu vizuri, pale tunapotaka kufanya maamuzi magumu au tunapotaka kuisikia sauti ya Mungu kila siku kwenye maisha yetu, lazima tujifunze namna ya kuitambua sauti ya mchungaji wetu. Na mchungaji wetu ni nani? Ni Kristo Bwana Yesu. We should learn to discern. Lazima tujifunze namna ya kupambanua na kuitambua sauti ya Mungu. Lazima tujifunze namna ya kurecognize hiyo sauti ya Mungu, tuitambue pale Mungu anapoongea. Sasa unaweza kujiuliza swali, mtumishi wa Mungu, je, nitajifunzaje sasa namna ya kuitambua sauti ya Mungu pale inapokuwa kwenye confusion, ndoa inapokuwa imenichanganya, watoto wanaponichanganya, nimepata kazi nne, nataka nichague moja, nitachaguaje kazi iliyo sahihi? Nataka kufanya biashara, sielewi ni biashara gani nifanye, kwa sababu kuna biashara nyingi mno na kila mtu analeta wazo lake. Ni biashara gani niweze kufanya? Katika hali hiyo, unapokuwa kwenye confusion ya namna hiyo, mtumishi wa Mungu, nitawezaje kuisikia sauti ya Mungu? Kwa sababu sitaki kukosea, sitaki nipite njia ambayo baadaye nikajuta kwa nini nimepita kwenye njia hii. Sitaki kufanya kitu sawa sawa na mapenzi yangu, nataka kufanya kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tazama Yesu alipokuja duniani, anasema nimekuja hapa duniani ili niyafanye mapenzi ya Baba yangu. Na furaha yake ilikuwa kuyafanya mapenzi ya Baba yake hapa duniani. Sasa tunawezaje kufanya au kuitambua sauti ya Mungu tunapokuwa kwenye hali hiyo, moyo umechafuka na kadhalika? Tunawezaje kuitambua sauti ya Mungu? Tunawezaje kuitambua sauti ya Mungu? Kwa hiyo uweze kuitambua sauti ya Mungu unapokuwa katika kufanya maamuzi magumu na kadhalika, jambo la kwanza, lazima ujenge uhusiano wa karibu na Mungu wako. Narudia tena, ukitaka uweze kuitambua sauti ya Mungu, ukitaka uitambue sauti ya Mungu kwenye maisha yako, jambo la kwanza kabisa ni lazima ujenge uhusiano wa karibu na Mungu wako. Usije ukasahau hili jambo hata siku moja. Ili uweze kuisikia sauti ya Mungu vizuri unapata kufanya maamuzi magumu na kadhalika, katika changamoto ulizopo, katika tension uliopo, katika dilema uliopo, katika njia panda uliopo, na hujui nini cha kufanya, ili uweze kutambua sauti ya Mungu pale inaposema na wewe, ni lazima ujenge uhusiano wa karibu na Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu pasipokuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, huwezi ukaitambua sauti ya mtu ambaye huna mazoea naye au ambaye hauna ukaribu naye. So unaweza kuelewa hicho kitu. Nikupe mfano. Mtu akikupigia simu ambaye huna mazoea naye, labda ni mpya, hauwezi ukamtambua. Au mtu ambaye umeona naye labda mara moja, kwa hiyo sauti yake bado haijawa familia kwako, hata akikupigia simu wakati mwingine ni mgumu, ni wakati mwingine inakuwa ngumu kutambua kwamba ni fulani anaongea na mimi. Kwa maana yake, ili tuwe wazuri katika kuitambua sauti ya Mungu, lazima tujenge uhusiano wa karibu kati ya sisi na Mungu. Uhusiano wetu na Mungu ni wa muhimu.
Kwa lazima wewe kama Mkristo uanze kujenga mahusiano yako na Mungu. Unawezaje kujenga mahusiano yako na Mungu? Kwa kutumia muda wako kuomba, kwa kutumia muda wako kusoma neno lake, kwa kutumia muda wako kumwabudu yeye. Na unavyozidi kumwabudu yeye, unavyozidi kutumia muda wako mwingi kwenye maombi, unavyozidi kutumia muda wako mwingi kwenye neno lake na kadhalika, ndivyo sauti ya Bwana inavyokuwa familia kwako. Ndivyo sauti ya Bwana unavyozidi kuifahamu kwako. Unapotumia muda mwingi sana kukaa na mtu fulani, natoa mfano, ukitumia muda mwingi kukaa na mtu fulani, itakuwa ni rahisi wewe kuitambua sauti ya huyo mtu. Nitoe mfano mzuri utaweza kuelewa. Mama huyu amezaa mtoto na akakaa naye muda mrefu. Huyu mama anavyozidi kukaa na huyu mtoto muda mrefu, nini kinatokea? Mama anaanza kuwa familia na sauti ya mtoto wake. Kuna wakati ambao mtoto akiongea, kwa sababu lugha ya mtoto atoi maneno kwamba mama na kiu, mama anahitaji maji ya kunywa, mama na njaa. Mtoto anapozaliwa haongei lugha hiyo. Mtoto anaongea lugha ya kulia tu, kwa sababu kulia ni lugha ambayo mzazi anaelewa. Mama yoyote ambaye amewahi kulea mtoto au mlezi yoyote ambaye amewahi kulea mtoto anaelewa hiki kitu ninachoongea. Mtoto haongei lugha kama Kiswahili tunayoongea sisi. Mtoto yote aliyezaliwa mwenye mwaka mmoja, miezi 6 na kadhalika, ana lugha yake. Na lugha ya mtoto ni rahisi tu, ni kulia. Mtoto akiwa na njaa analia. Kwa mama anajua hichi ni kilio cha njaa. Mtoto akisikia joto amesweti, hamwambii mama nasikia joto, analia. Kwa mama anajua nimpunguzie nguo, mtoto ana joto. Mtoto akijisikia au akijisaidia analia, mama anajua huyu mtoto amejisaidia. Mtoto akitaka kulala, mama atajua tu, kwa sababu mtoto atalia. Na hivi vyote huyu mzazi anajua kila nyakati. Kuna kilio akikisikia anajua mwanangu ana usingizi. Kuna kilio akikisikia ana njaa. Kuna kilio akisikia anajua amedhurika au amepitia changamoto. Kwa nini? Mama amepata muda mwingi wa kukaa na mtoto wake. Kwa hata kama tukichukua watoto 10 tukaweka hapo, hata tukichukua watoto 10 tukaweka hapo, 10 na wote wakalia, mama aliyekaa muda mrefu na mtoto wake, itakuwa ni rahisi sana yeye kuitambua sauti ya mtoto wake. Tukitaka iwe rahisi kwetu kuitambua sauti ya Mungu kwenye maisha yetu, lazima tujifunze kukaa na Mungu kwenye maombi, kwenye uwepo wake. Lazima tujifunze kukaa na Mungu kwenye maombi. Lazima tujifunze kukaa na Mungu kwenye uwepo wake. Lazima tujifunze kukaa na Mungu kwenye neno lake. Lazima tujifunze kukaa na Mungu, kwa sababu unapokaa na Mungu sana muda mwingi, sauti ya Mungu wako inakuwa familia ndani yako. Hata kama ndani yako ukasikia sauti nyingi zinachanganyana huko ndani, nyingi mno ambazo zinachanganyana huko ndani, utajuaje kwamba hii ni sauti ya Mungu inaongea? Kwa sababu umekuwa familia na ile sauti. Kwa sababu kila siku unaisikiliza ile sauti yake unapokuwa unasoma neno la Mungu. Kwa sababu unapokuwa unasoma neno la Mungu, nini kinatokea? Unapokuwa unasoma neno la Mungu, maana yake unapofungua kitabu cha Mathayo, Yesu anaongea live na wewe. Maana yake pale unajifunza namna Mungu anavyoongea na wewe. Unakuwa familia na sauti yake. Unapofungua kitabu cha Marko, unakuwa familia na sauti yake. Unapofungua kitabu cha Luka, unakuwa familia na sauti yake. Unapofungua kitabu cha Yohana, ni Yesu anaongea live na wewe, unakuwa familia na sauti yake. Unapofungua kitabu cha Matendo ya Mitume, unapokuwa unasoma sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu na kuendelea, maana yake unaisikiliza sauti ya Mungu, maana yake unajifunza yes, namna ambavyo Mungu anaongea. Unaweza kuwa familia na sauti yake. Unapofungua kitabu cha Warumi, maana yake unaona Mungu anaongea na wewe live. Unaanza kujifunza kwa familia na sauti yake.
Unapofungua Wakorinto wa kwanza, maana unajifunza namna ambavyo Mungu anaongea. Unapofungua Wakorinto wa pili, unajifunza namna ambavyo Mungu anaongea. Unapofungua Galatia, unajifunza Mungu anavyoongea. Unapofungua Waefeso, unajifunza namna ambavyo Mungu anaongea. Taratibu unajifunza namna ambavyo Mungu anaongea. Kwa lazima ili uweze kuisikia sauti ya Mungu vizuri, lazima ujenge mahusiano au uhusiano wa karibu na Mungu wako. Ukifanya hivyo, itakuwa ni rahisi sana wewe kuitambua sauti ya Bwana anapokuwa anaongea na wewe, unapokuwa kwenye changamoto, unapokuwa kwenye confusion, unapokuwa umechanganyikiwa, unashindwa uamue lipi. Inakuwa ni rahisi mno kuisikia sauti ya Mungu, kwamba unajua hapa ni Mungu anaongea na mimi. Ni Mungu anaongea na mimi. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Yakobo sura ya 4. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Ngoja nikuonyeshe hapa kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sasa anatuambia tukimkaribia Mungu naye Mungu anatukaribia sisi. Anaongelea mahusiano, anaongelea ukaribu. Kwa maana yake iwe rahisi kuitambua sauti yake, lazima tujifunze kumkaribia yeye kila siku. Kwa njia gani? Kwa kuomba. Kwa njia gani? Kwa kulisoma neno lake kila siku. Kwa njia gani? Kwa kumsifu kila siku. Kwa njia gani? Kwa kumwabudu kila siku. Kwa njia gani tunaweza tukaitambua sauti ya Bwana kwa urahisi? Kwa kukaa kwenye uwepo wake muda mrefu. Lazima tujifunze kukaa katika uwepo wa Mungu kwa muda mrefu. Jifunze kukaa kwenye uwepo wa Mungu kwa muda mrefu. Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu kwa muda mrefu, nini kinatokea? Unaanza kuwa familia na sauti yake. Huwezi ukawa familia na sauti ya mtu kama hujamzoea, kama hukai naye muda mrefu. Ili sauti ya huyo mtu iwe familia kwako, ni lazima ujifunze kukaa na huyo mtu kwa muda mrefu. So unaweza kuelewa hicho kitu. Katika kitabu cha Zaburi ya 25, kitabu cha Zaburi ya 25 mstari wa 14. Kwa kuonyesha hapa Zaburi ya 25 mstari wa 14, neno la Bwana linasemaje? Tazama neno la Bwana linachosema. Zaburi ya 25 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao. Haleluya. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri za Bwana ziko kwa hao wanaomcha yeye, wanaomhofu yeye, wanaomwabudu yeye. Kwa kuna siri za Bwana, na hizi siri za Bwana Mungu anaziachilia kwa wale ambao wanamcha yeye. Unataka Bwana akwambie mambo yatakayotokea kesho, akwambie mambo yatakayotokea miaka 5 inayokuja, miaka 20 inayokuja, kwenye maisha yako, kwenye nchi yako, katika ufalme wa Mungu na kadhalika. Biblia inasema hivi, siri ya Bwana iko kwao wamchao. Tengeneza ukaribu na yeye. Tengeneza mahusiano ya karibu na Mungu wako. Itakuwa ni rahisi sana wewe kuisikia sauti yake kwa urahisi, hata wakati unapokuwa kwenye changamoto kubwa, hata pale unapokuwa kwenye hali ya kuchanganyikiwa, unashindwa uchague lipi. Unapokuwa kwenye changamoto kubwa, unashindwa uchague lipi, bado itakuwa rahisi kwako kuitambua sauti ya Mungu. Hata pale ndani ya moyo wako kuna kelele nyingi zinapiga kelele ndani ya moyo wako, bado utakuwa na uwezo wa kuitambua sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu hutambulika zaidi pale ambapo tunapokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Narudia tena. Sauti ya Mungu inatambulika zaidi pale tunapokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Narudia tena.
Sauti ya Mungu hutambulika zaidi pale tunapokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, si kwa mbinu fulani, si kwa formula fulani. No, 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 no. Uhusiano wa karibu na Mungu unaleta matokeo hayo yote. Jambo la pili, jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu katika maamuzi magumu. Jambo la pili, jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu katika maamuzi magumu. Nini cha kufanya? Wazo lolote au neno lolote utakalolisikia ndani ya moyo wako, unaona nipite njia hii au nichague hiki, jambo lolote utakalolisikia ndani ya moyo wako lazima ulilinganishe na neno la Mungu, lazima ulinganishe na maandiko, yaani Biblia. Narudia tena, unaposikia, unapoomba mwongozo kwa Bwana, unataka kufanya uamuzi fulani au unataka kuchukua hatua fulani. Sasa unapotaka kuchukua hatua fulani au kufanya maamuzi fulani, and then ukasikia kitu kinakwambia ndani ya moyo wako na unataka kuconfirm kwamba ni Mungu anaongea na mimi. Nitajuaje sasa ni Mungu anaongea na mimi? Nitajuaje ni Mungu anaongea na mimi? Ni rahisi tu, ni rahisi tu. Chochote ambacho utakachosikia ndani ya moyo wako kilinganishe na neno lake, maandiko. Kile unachosikia ndani ya moyo wako au ule uamuzi ambao unataka kuchukua, ulinganishe na neno la Mungu. Je, hii hatua ambayo unayotaka kuichukua, je, inaendana sawa sawa na neno la Bwana? Je, haya maamuzi ambayo unataka kuyafanya au hii sauti unayoisikia, je, inaendana sawa sawa na maandiko? Je, inaendana sawa sawa na Biblia? Je, inaendana sawa sawa, inalingana na Biblia inavyosema? Ukiona uamuzi unaotaka kuuchukua au hiyo sauti ambayo umeisikia ndani yako imekuambia chukua uamuzi fulani, na unaona huo uamuzi hauendani na neno la Mungu, nini cha kufanya? Ni rahisi tu, achana nacho. Ukiona kitu chochote kiko contrary to the word of God, kipo kinyume na neno la Mungu, huyo sio Mungu. Narudia tena, ukisikia sauti yoyote inayosema ndani yako au inayokuambia ufanye au uchukue uamuzi ambao uamuzi huo uko kinyume, narudia tena, ukisikia sauti yoyote ndani ya moyo wako inakwambia uchukue uamuzi au uchukue hatua ambayo iko kinyume na neno la Mungu, yaani Biblia, hiyo sio sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kupingana na neno lake hata siku moja. Narudia tena, ukisikia sauti ndani ya moyo wako unapotaka kufanya maamuzi magumu, upo kwenye dilema, unataka kufanya maamuzi ya aina yoyote, na ukasikia sauti huku au ukapata wazo ukaamini labda ni sauti ya Mungu, lazima ulipime kwa neno la Mungu. Lazima ulinganishe. Je, hiki kitu ni sawasawa na mapenzi yake? Je, hiki kitu ni sawasawa na neno lake? Ni sawasawa na maandiko, Biblia inavyosema? Ukiona hicho kitu kiko contrary to the word of God, kiko kinyume na neno la Mungu, kipo kinyume na maandiko, kipo kinyume na Biblia, huyo sio Mungu, achana nacho. Kwa nini? Mungu wa mbinguni hawezi kupingana na neno lake hata siku moja. Kwa hiyo ni njia rahisi ya kutambua kwamba ni Mungu anaongea na mimi au la. Kwa sababu unapotaka kufanya maamuzi, kuna maamuzi mengi ambayo sisi tumefanya kwa hisia zetu na mwisho tukaja tukajuta. Ni maamuzi ambayo tulifanya, hisia ndio zilitusukuma, tamaa za mwili ndio zilitusukuma, lakini sio Mungu. Unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna wakati mtu amepata kazi mbili kwa wakati mmoja, anatakiwa achague kazi moja. Labda hakuomba msaada kwa Jehova Mungu amsaidie, kumsaidia, kumpa njia, kumpa direction, ni njia gani ya kupita au ni kazi gani achague kati ya mbili. Kwa mara nyingi huwa tunaamua kwa hisia zetu, kwa namna kile tunachokiona kwa nje na kadhalika.
Kwa tunaangalia hii kazi na mshahara gani, mazingira yakoje na kadhalika. Kwa hii ni kazi nzuri, kwa hiyo tunaamua kuichagua kwa sababu ya kile tumeangalia mshahara, mazingira kadhaa na kadhalika. Lakini hii labda ina mshahara mzuri, mshahara ni mdogo na kadhalika. Kwa tunaamua kupita huku, tunaacha labda huku. Lakini tunaamua kwa vile ambavyo tumeona, tunaamua kwa sababu ya changamoto ambazo tupo, tunafanya maamuzi kwa shida tulizo nazo. Kwa hatufanyi maamuzi sawa sana Roho Mtakatifu anavyotaka. Tunafanya maamuzi kwa sababu shida ndio inatusukuma sisi kufanya decision. Changamoto ndio zinatusukuma sisi kufanya decision. Kwa tunasahau kumconsult Mungu, tunasahau kumuuliza Mungu, tunasahau kumuuliza Roho Mtakatifu nini cha kufanya. Tazama, umenipa kazi mbili au umenipa kazi tatu, umenipa kazi nne, ni kazi gani nichague? Kuna miaka kadhaa nyuma imepita, kuna mshirika wangu mmoja, ngoja nimtoe mfano wake, tunaweza tukajifunza kupitia mfano wake. Aliwahi kupata kazi mbili, huwa anautoa mara kwa mara, lakini aliwahi kupata kazi mbili. Katika kazi mbili ambazo alizipata huyu mpendwa, akawa katika kuchagua kazi moja, na akachagua kazi ambayo ilikuwa na mshahara mara 5 ya ile kazi nyingine aliyoipata. Na akanishirikisha hilo jambo na nikamshukuru Mungu kwa akaenda kwenye ile kazi nzuri ambayo iko na mshahara mzuri na kadhalika. Lakini akaifanya ile kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Alifanya miezi kadhaa ile kazi nzuri, na ghafla ugonjwa wa corona ukatokea. Kwa kampuni nyingi zilishuka sana kiuchumi na zikapunguza wafanyakazi na kadhalika, na moja ikiwa ni kampuni yake. Kwa kampuni yake ikamuondoa na kadhalika. Lakini ile kampuni nyingine ambayo hakuichagua kipindi cha corona iliendelea kustawi na kustawi na kufanya vizuri. Ni kampuni kubwa sana sasa hivi. Ikaendelea kufanya vizuri na vizuri vizuri sana tu. Na wafanyakazi wake sasa wanalipwa vizuri sana tu. Sasa tazama, baada ya huyu mtu kutoka kwenye ile kazi akaanza kujilaumu, kwa nini niliamua kwenda huku? Sasa kuwa mtumishi ningeomba vizuri, ningefanya labda the right decision. Hatutaki kujilaumu kwa sababu tunajifunza kutoka na situation. Kila jambo lina mambo yake. Lakini tazama, kabla ya kufanya maamuzi tulitakiwa tumuulize Mungu nini cha kufanya. Kwa nikuonyesha mfano huu mwingine kwenye Biblia, mfano wa Lutu na Ibrahimu. Lutu na Ibrahimu, ilitokea ugomvi kati yao. Ugomvi upi? Wafanyakazi wa Lutu na wafanyakazi wa Ibrahim. Hao wafanyakazi walikuwa wanagombania malisho, green pastures, malisho ya majani mabichi walikuwa wanagombania. Walipokuwa wanagombania, Ibrahim akamuita Lutu. Akamwambia, mpendwa, sisi ni ndugu, lakini hatutakiwi kugombana. Kwa nini mifugo na kadhalika na wajakazi watugombanishe wakati sisi ni ndugu? Lakini nataka uchague jambo moja. Chagua sehemu ambayo ukafanye malisho. Chagua sehemu nzuri ambayo wewe unayoiona ukafanye malisho. Katika jambo hilo, Lutu hakutaka kumuuliza Mungu nini cha kufanya. Hakutaka kupata ushauri kutoka kwa Mungu. Alikuwa kwenye dilema ya kufanya decision. Alikuwa kwenye njia panda ya kufanya maamuzi magumu kwenye maisha yake. Alikuwa kwenye njia panda ya kufanya maamuzi magumu. Lakini hakusukumwa na Roho Mtakatifu kufanya maamuzi. Alisukumwa na hisia zake na kile alichokuwa anakiona. Ndio maana Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho kwamba we should not walk by sight but by faith. Hatuhitaji kuenenda kwa kuona, hatuhitaji kufanya maamuzi kwa kile tunachokiona, bali kwa imani, bali kwa Roho Mtakatifu, bali kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hatutaki kufanya maamuzi kwa kile tunachokiona kwa macho ya nyama au kwa kile ambacho tunacho feel kwenye miili yetu. No, tunatakiwa tufanye maamuzi kwa Roho na kwa imani. Sasa tazama mfano wa Lutu na Ibrahim. Kwa Ibrahim yeye akawa flexible, akamwambia Lutu, chagua ni wapi kati ya huku kaskazini na kusini, ni wapi, chagua, chagua. Yaweza kuwa tangemuongeza, chagua hata mashariki na magharibi, chagua ni wapi unataka uende ambapo ng'ombe zako, mifugo yako watakula, watashiba, watapata maji, watastawi na kuongezeka. Chagua kokote. Ibrahimu akachagua kule Sodoma na Gomora. Biblia inasema kwamba Kule Sodoma na Gomora kulikuwa kwapendeza kwa macho, majani yalikuwa na stawi, yapendeza na kadhalika. Lutu aliangalia vile akachagua kule. Kwa Ibrahimu akaenda sehemu ambao palikuwa ni jangwa, hapako vizuri na kadhalika. Ibrahimu akaenda. Tazama hiki kitu. Tazama hiki kitu. Kule ambako Ibrahimu alichagua, Mungu aliruhusu mito ipite. Mungu alilifanya jangwa litoe nyasi, mifugo wale. Mungu alinemesha lile jangwa kupitia Ibrahimu mtumishi wake. Lakini tazama hiki kitu, kule ambako Lutu alienda, nini kilitokea? Baada ya muda kadhaa, hali ilikuwa chafu, dhambi na kadhalika ilichafua ule mji. Watu walikuwa na roho ngumu hujawahi kuona. Vijana wa kiume wanauana kwa vijana wa kiume, vijana wa kike wanauana wao kwa wao. Ilikuwa ni uchafu ambao hujawahi kuona, na Mungu akaamua kuiteketeza Sodoma na Gomora kwa moto. Tazama hicho kitu. Mungu aliamua kuiteketeza Sodoma na Gomora kwa moto. Mungu akaamua iteketeze Sodoma na Gomora yote kwa moto. Lutu akiwepo na mke wake na familia yake. Mungu alipokuwa ametuma malaika zake waende Sodoma wakateketeze ule mji, malaika wakapita kwa Ibrahimu. Ibrahimu akawakarimu, akamwambia jambo analotaka kwenda. Mungu akamwambia Ibrahimu jambo analotaka kwenda kufanya Sodoma na Gomora. Na Ibrahimu akaanza kuuliza, je, wakiwa kwa 50 utaangamiza wenye haki? Hapana, hapana. Wakiwa kwa 45? Hapana. Akawa anashusha, anashusha mpaka alipofika level ambayo aliamini kwamba ndugu yake Lutu ataokoka. Maana Ibrahimu alichokuwa anafanya, alikuwa na intercede, alikuwa anaomba kwa ajili ya ndugu yake Lutu aweze kuokoka na dhoruba au na changamoto hiyo. Mungu akasema sitaangamiza. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu akaenda kule Sodoma na Gomora. Alipofika Sodoma na Gomora, wale malaika walishangaa kile kitu kilichokuwa kinaendelea. Walipoingia nyumbani kwa Lutu, watu wakaja ule mji, wakawa wanagonga hodi pale kwa Lutu, wanataka wale wageni malaika walioingia ndani ya ile nyumba ya Lutu watoke ili waweze kuwabaka, waweze kuwafanyia kitu kibaya. Lutu akasema, jamani, hao ni wageni, msiwafanyie hivi. Akasema hapana. Uovu ulikuwa umewaka kwenye ule mji hujawahi kuona. Malaika akamwambia Lutu, andaa familia yako tuondoke. Wale watu wanaendelea kupiga kelele kwenye mlango, fungua, turuhusu hao jamaa. Akamwambia basi msiwafanyie hao ni wageni, msiwafanyie hivi, bali watoto wangu hawajawahi kuguswa, ni mabikira na kadhalika, chukueni watoto wangu. Akasema hapana, hapana, tunataka hao, tunataka hao, tunataka hao. Malaika akamwambia Lutu, fanya haraka na familia yako tuondoke, kwa sharti moja, msigeuke nyuma, huu mji wote tutauteketeza. Tazama, Ibrahimu alienda Sodoma na mahali na kadhalika, lakini siku anatoka Sodoma hakuondoka na chochote. Hata huyo mke wake njiani aligeuka kuwa jiwe la chumvi. So unaweza kuelewa hicho kitu. Tunajifunza nini? Kufanya maamuzi kwa kile tunachokiona, kufanya maamuzi kwa hisia ni hatari. Kwa lazima tujifunze kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni lazima tujifunze kutafuta mwongozo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Decision yoyote, maamuzi yote unayotaka kuamua magumu, muulize Mungu wako. Mwambie Mungu, nataka kuwafanya uamuzi fulani, ninaomba unisaidie. Na chochote atakachokuambia lazima ukipime na neno la Mungu. Neno la Mungu litakuonyesha kwamba hiki hakika ni Mungu ameongea. Unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna mtu mmoja miaka kadhaa imepita akaja kuniambia, mtumishi, nimeona maono. Mungu amenionyesha hakika kabisa kwamba fulani ni mke wangu. Mungu amenionyesha kabisa. Nikamwambia, wewe unajuaje ni Mungu amekuonyesha? Akaniambia, mtumishi, ni Mungu amenionyesha hakika fulani ni mke wangu. Lakini kumbe yule binti aliyemuona kumbe ni mke wa mtu na ana watoto watano. So unaweza kuelewa hicho kitu. Nikamuuliza, sasa we Mungu anakuonyeshaje uoe mke wa mtu na ana watoto, ana familia na ana mume wake na Na wanapendana na mume wake bado yuko hai. Hakuwa na la kujibu. Hakuwa na la kujibu. Nikamwambia huyu sio Mungu. Mungu hajatuambia twende tukavunje ndoa za watu. Ukisikia sauti ya namna hiyo inakwambia huyu ni fulani, ni mke wako au ni mume wako, alafu ni mume wa mtu, hiyo sio sauti ya Mungu. It is contrary to the word of God. Ukioa huyo mume wa mtu au huyo mke wa mtu, wewe unazini, ni dhambi. Sio Roho wa Mungu anayekwambia, bali ni roho ya udanganyifu iharibuyo. Kwa tunaweza tukapima kwa neno la Mungu na kujipa muda ili kujua kwamba ni Mungu anaongea au la. Na kuna wakati ambao unaweza ukaomba usikie sauti ya Mungu, Mungu akupe mwongozo kwenye hatua fulani. Ukaomba Mungu akupe mwongozo kwenye hatua fulani, na ukasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaongea nawe katika changamoto, katika kuchanganyikiwa, ukasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaongea na wewe. Lakini ule uamuzi ambao unausikia ndani ya moyo wako ni mgumu mno kuchukua. Haukufurahishi kwa wakati huo, haukupendezi kwa wakati huo. Mpendwa, ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu inakuambia jambo, upo kwenye kufanya maamuzi magumu, inaweza kakosi maisha yako na kadhalika. Upo njia panda, unataka kuchukua maamuzi magumu, unataka kuchukua maamuzi magumu, unatafuta uongozi wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akakwambia kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi yako, kipo kinyume na kile ulichokuwa unataka wewe, kipo kinyume na hisia zako, hisia zako zilivyokuwa zinataka. Usiufuate mwili wako, usifuate hisia zako, mfuate Roho Mtakatifu. Fuata neno la Mungu peke yake. Narudia tena. Ukisikia Roho Mtakatifu anakuambia kitu, hata kama kina uchungu, kinaumiza kwa wakati huo, na neno la Mungu linakusupport, pita njia hii, na ndicho Roho Mtakatifu alichokuambia. Lakini mwili unakataa usipite njia hii. Njia hii ni ndefu, pita shortcut ndio hii. Pita hii. Usipite njia hii ambayo ni shortcut shetani anayokuonyesha. Kwa maana ukipita utapata raha za muda mfupi, lakini mwisho ni majuto makubwa. Ni heri kuchagua njia Roho Mtakatifu iliyo ndefu, yenye miba na kadhalika, lakini mwisho wake ni mzuri. Ndio maana kwenye maandiko Yesu anasema ziko njia mbili mbele ya mtu. Ipo njia iendayo uzimani. Njia iendayo uzimani ni nyembamba mno, nyembamba sana, nyembamba sana. Ni njia nyembamba sana. Imesonga, ina miba, ina changamoto, ina maudhi, ina maumivu ya kila aina hiyo njia. Tazama hicho kitu. Lakini Yesu akaendelea mbele, akasema kuna njia nyingine ambayo njia ni pana, yapendeza kwa macho, yafurahisha, yavutia. Kila mtu anapita kwenye njia hiyo. Biblia inasema ile njia pana, watu wengi, kila mtu anaipita hiyo njia, kila mtu anaichagua hiyo njia, ile njia pana. Lakini ile njia nyembamba ambayo imesonga, ina miba, ina mateso, ina dhiki, ina kukataliwa, ina kuchukiwa, ina kusingiziwa, Biblia inasema ni wachache wanapita njia hiyo. Wachache wanapita njia hiyo. Sasa tazama, Yesu anaendelea kusema kwamba ile njia nyembamba iliyosonga mwisho wake ni mzuri, inaenda uzimani. Mwanzo wake ni miba, ni mateso, ni kilio, maumivu ya kila aina, usiku hakuna usingizi, mateso ya kila aina, lakini mwisho wake ni mzuri, ni uzima wa milele. Lakini ile njia nyingine ambayo ni pana, watu wote darasa zima wanaichagua hiyo njia. Kazini kwako kila mtu anaichagua hiyo njia. Kwenye ukoo wako kila mtu anaichagua hiyo njia. Kwenye familia yako kila mtu anaichagua njia. Ile njia ambayo wewe umechagua ni ya wachache, unaonekana ni mshamba, unaonekana uliyepotea. Endelea kusimama tu kwa Yesu kwenye hiyo njia nyembamba. Mwisho wake ni uzima wa milele. Mwisho wake ni amani. Mwisho wake ni furaha. Na baraka zilizo katika ile njia nyembamba iliyosonga na tabu na kadhalika, baraka zake hazina huzuni ndani yake. Lakini ile njia iliyopana, kila mtu anapita huko, kila mtu anapita huko, kila mtu anaipenda, watu wengi wanaenda huko, ni njia ambayo mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni kilio na balaa. Lazima tujifunze kuisikiliza sauti ya Mungu kwenye Maisha yetu. Lazima tujifunze mpendwa, kuitambua sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Lazima tujifunze kuitambua sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Tazama hicho kitu. Lazima tujifunze. Wokovu sio lele mama. Hata kama kazini kwako wanakuambia pita njia hii, pita njia hii. Umesubiri mume, anakuambia njia ambayo umechagua ya kumsubiri Yesu it's too tough. Tazama una miaka 35, una miaka 40 na bado Mungu hajakuona, it's too tough. Tafuta mume yoyote tu, zaa, fanya chochote tu, mkufuru tu Bwana Yesu, achana naye, pita njia hii. Hiyo njia utakayoichagua mwisho ni majuto. Kwa nikupe mfano huu, Ibrahim na mke wake Sara walipitia changamoto katika ndoa yao ya kukosa uzao kwa muda mrefu sana. Na walipopitia changamoto hiyo ya kukosa uzao kwa muda mrefu, nini kilitokea? Wazo likaja ndani ya fahamu zao. Wakataka kufanya maamuzi magumu katika changamoto hiyo. Sara akamwambia mume wake, mume wangu, tumetafuta uzao kwa muda mrefu sana na tumekosa, lakini cha kufanya ni bora tu mume wangu utembee na binti yetu wa kazi Hajiri, angalau uweze kupata uzao. Hapo ni mwili unaongea. Mwili umechoka kumgoja Bwana. Kwa hayo ni mawazo hayatoki kwa Roho Mtakatifu. Hayo mawazo yanatoka mwilini. Na Ibrahim akatii, akatembea na yule binti wa kazi, wakapata mtoto ambaye ni Ishmaeli, ambaye hakuwa mtoto wa agano. Ukisoma kitabu cha Waebrania, ukasoma kitabu cha Wagalatia, utaweza kuona Paulo anatuonyesha vizuri sana kuhusu Hajiri namna alivyozaliwa. Anasema Hajiri ni mtoto aliyetoka mwilini, si katika agano, bali Isaka ni mtoto aliyetoka rohoni, ni uzao wa roho, ni uzao wa imani, na si Ishmaeli. Na huu uzao wa Ishmaeli umeleta balaa duniani mpaka leo. Hii vita ya wana wa Israeli na Waarabu na kadhalika itaendelea tu. Ni tumbo moja, ni baba mmoja, watoto wa mama tofauti. Ni maamuzi ambayo wazazi walikosea. Kwa nini hawakutaka kumconsult Mungu, kumuuliza nini cha kufanya? Mpendwa, tusichague shortcut kwa ajili ya furaha ya muda mfupi. Tusichague furaha kwa ajili yetu ambayo ni furaha ya muda mfupi. Tusichague njia hiyo. Alikuwa mama fulani alichelewa kupata mume, kwa akaamua atembee na kijana fulani aweze kupata uzao, na akatembea na yule kijana, na yule kijana alipotea hivyo, kwa hata yule mama hakujua yule kijana yuko wapi, lakini alikuwa anashukuru tu amepata mimba alikuwa anaitafuta, na akazaa yule mtoto, akafurahi sana. Lakini mama alifanya vile maamuzi yale kwa sababu ya selfishness, kwa ajili ya ubinafsi, umimi. Mama alikuwa anajitazama yeye, alikuwa hamtazami mtoto wake maisha baada ya kumzaa. Alikuwa anajitazama yeye tu. Na alipozaa yule mtoto, mtoto akakua, mtoto akaanza kumtafuta baba yake. Mtoto akampweke, anamtafuta baba yake, anataka amjue baba yake. Mama kila siku anamdanganya hivi, anamdanganya hivi, anamdanganya hivi, anamdanganya hivi. Yule mama akamleta kwangu yule mtoto, anambia mtoto huyu ananisumbua, mtumishi, nifanyeje? Nifanyeje? Ninajuta kuchukua maamuzi haya, ninajuta kuchukua maamuzi haya. Kwa nini? Ni maamuzi ambayo tulifanya kutoka mwilini, hatukutaka kumsubiri Mungu. Lakini baada ya muda mchache yule mama alipata mume na yuko na watoto wengine, yuko na mume wake. Lakini ana regret. Kama angemsikiliza Mungu, kuna makosa ambayo asingeweza kufanya. Kwa kuna njia ambazo sisi kama wanadamu tumechagua na leo tunajutia. Kwa nini? Kwa sababu hatukutaka kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe hapo hapo katika kitabu cha Isaya, nikuonyeshe kitabu cha Isaya sura ya 8. Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20. Neno la Bwana linasemaje? Cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20. Kwa hiyo tuangalie neno la Bwana linasemaje.
Neno la Bwana linasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Tazama, waende kwa sheria na ushuhuda, manake waende kwa neno la Mungu, waende sawasawa na neno la Mungu. Tazama anachosema, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Manake asiposema sawasawa na neno lake. Kwa maana yake sauti yoyote ambayo inasema kinyume na neno la Mungu, ignore. Sikiliza kile ambacho neno la Mungu linasema. Sikiliza ambalo neno la Mungu linasema. Kile ambacho unachokisikia ndani ya moyo wako, compare na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje juu ya maamuzi haya ambayo nimeyasikia ndani ya moyo wangu? Neno la Mungu linasemaje juu ya mawazo haya ambayo nimeyapata juu ya jambo hili? Neno la Mungu linasemaje? Tafuta hata ushauri kwa watu ambao wamekomaa kiroho. Neno la Mungu linasemaje juu ya jambo hili? Tafuta, soma, jifunze. Usifanye haraka, bali jifunze, jifunze, jifunze. Jinsi gani ya kuisikia sauti ya Mungu katika maamuzi magumu. Jambo la tatu, jinsi gani naweza nikaisikia sauti ya Mungu katika maamuzi magumu? Jambo la tatu, omba hekima. Omba hekima kwa Mungu. Umekutana na jambo lolote, upo kwenye dilema, hujui upite kulia au hujui upite kushoto, hujui ni njia gani uchukue, hujui uende kusini, hujui uende kaskazini, hujui uende mashariki, hujui uende magharibi. Omba hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu itakusaidia kuona vile Mungu anavyoona. Hekima ya Mungu itakusaidia kuamua vile ambavyo Mungu anataka uamue. Hekima ya Mungu itakusaidia uende kule ambako Mungu anataka uende. Hekima ya Mungu itakusaidia kuyafanya na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuonyesha hapa katika kitabu cha Yakobo, kwa hiyo kuonyesha hapa katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Neno la Bwana linasemaje? Tazama, neno la Bwana linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima. Tazama hiki kitu Yakobo anasema, lakini mtu wa kwenu ambaye wewe Mkristo ukipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa ukiona umekosa hekima juu ya jambo fulani, umekosa hekima juu ya maamuzi fulani, nenda mbele za Bwana. Biblia inasema uombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, nawe utapewa. Kwa Mungu atakupatia hiyo hekima unayoitaka. Upo kazini, unafanya kazi na unataka kufanya maamuzi magumu, pressure imekuja, wewe ni kiongozi, ni bosi na kadhalika. Pressure imekuja kwako, lazima uamue, lazima uamue. Jifunze kutafuta uongozi kwa Roho Mtakatifu. Jifunze kuisikia sauti yake. Unaisikiaje? Muombe Mungu hekima, na Mungu ataachilia hekima ndani ya moyo wako, na utafanya maamuzi sahihi ambayo hautakuja kujutia kwenye maisha yako. Lakini kama mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, kama mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, aende kwa Baba aombe dua, naye Mungu ambaye ni mkarimu atawapa kile ambacho mmemuomba. Lakini mstari wa 6 anasema, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Kwa hiyo mtu atakapoenda mbele za Bwana kuomba, aombe kwa imani pasipo shaka ya aina yoyote. Kwa nini cha kufanya? Upo kwenye dilema. Iwe ni kazini, wanaweka pressure ufanye maamuzi, wewe ni kiongozi, na maamuzi hayo yanaweza kaikosti ofisi hiyo, maamuzi hayo yanaweza kaikosti taasisi hiyo, maamuzi hayo yanaweza kakosti biashara hiyo, Maamuzi hayo yanaweza kakosti ndoa yako. Maamuzi hayo yanaweza kakosti biashara yako. Ni pressure inaweka na wateja, na fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni pressure inatoka kwa mke wako, mume wangu fanya hivi. Ni pressure inatoka kwa mke wako, fanya hivi. Ni pressure inatoka kwa watoto wako, fanya hivi. Ni pressure inatoka kwa ndugu zako, fanya hivi. Nenda kwa waganga wa kienyeji, tafuta msaada. Ni pressure ambayo inatoka huko na hujui nini cha kufanya. Hujui nini cha kufanya. Omba hekima, omba hekima na simama sawa sawa na neno la Mungu. Simama sawa sawa na neno la Mungu. Kile neno la Mungu kilichosema, kama neno la Mungu limekataza usiende kwa waganga wa kienyeji, simama na neno la Mungu. Liamini hilo neno la Mungu, lisimamie hilo neno la Mungu. Jambo la nne, utawezaje kuisikia sauti ya Mungu unapokuwa katika kufanya maamuzi magumu? Utawezaje kuitambua sauti yake? Unawezaje kuisikiliza sauti yake? Sikiliza amani ya Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Unapookoka wewe kama Mkristo, siku ambayo umeokoka, ndani ya moyo wako unapokea amani ipitayo ufahamu. Unapokea amani. Na hii amani inakuwa inakudirect. Amani hii inakuwepo kila wakati, kila sekunde, kila dakika. It's just there. Ndio maana Yesu akasema, amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo, bali ni amani ipitayo ufahamu. Hii ni amani ambayo itokayo juu. Hii ni amani itokayo kwa Kristo Bwana Yesu. Watu wa ulimwengu hawana amani hii. Mtu wa ulimwengu wa dunia hii akikwambia ana amani, hana amani. Ambaye ana amani hii ni yule ambaye anamwamini Bwana Yesu. Sasa hii amani huwa inatuongoza katika kufanya maamuzi tofauti tofauti. Hii amani huwa inatuongoza hata tunapokuwa kwenye maombi, unaombea jambo fulani, baada ya kuliombea unasikia amani ya Kristo, ile amani ambayo iliwekwa ndani yako. You feel peace. You feel inner peace in your heart. Unasikia amani ndani ya moyo wako. Hiyo amani inaongea. Hiyo amani kuna kitu ambacho inamaanisha unapoisikia ikiwa hivyo. Wakati mwingine unasikia, mtumishi, nimekosa amani ndani ya moyo wangu. Maana kuna jambo ambalo linaendelea katika ulimwengu wa roho linatakiwa liwe solved. Kuna jambo ambalo litaendelea katika ulimwengu wa roho ambalo linatakiwa liwe solved. Maana unapoenda kwenye maombi, unapoombea jambo hilo ambalo umesikia ndani ya moyo wako, moyo wako umekosa amani juu ya mtu fulani, omba na utasikia ule mzigo umeondoka. And then you feel the inner peace. Unasikia amani yako imerudi. Kwa nini? Amani hiyo inakuongoza katika kufanya maamuzi tofauti tofauti. Ndio maana Paulo akaongea kitu kimoja, let me show you katika kitabu Wakolosai. Nikuonyeshe katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Neno la Mungu linachosema hapa katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3, neno la Bwana linasemaje? Tazama kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15, neno la Bwana linasemaje? Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Anasema amani ya Kristo iamue. Amani inakusaidia kuamua ndani ya moyo wako. Jinsi gani mtumishi nitaweza kuisikia sauti ya Mungu katika kufanya maamuzi magumu? Ni kwa kusikiliza amani ya Kristo ndani yako. Mtumishi, jinsi gani naweza nikafanya maamuzi napokuwa kwenye confusion, pressure kila mahali, nahisi kuchanganyikiwa, nashindwa nipite njia gani, nashindwa nichague nini, nashindwa niamue nini. Sikiliza amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Biblia inasemaje? Amani ya Kristo iamue, iamue, ifanye decision ndani yako. Hiyo amani ya nani? Amani ya Kristo Yesu iamue ndani ya moyo wako. Amani ya Kristo. Wewe kama Mkristo ujifunze kusikiliza amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Wewe kama Mkristo ni lazima ujifunze kuisikiliza amani ya huyo Kristo ndani ya moyo wako. Ni lazima ujifunze. Kwa hiyo maana yake lazima tujifunze kuisikiliza sauti au amani ya Kristo ndani ya mioyo yetu, kwa sababu amani hiyo inaamua. Amani hiyo inaamua.
Amani hiyo inafanya decision. Amani hiyo inayotawala ndani ya moyo wako. Let the peace of Christ rule in your heart. Hiyo amani ya Kristo Yesu iliyo ndani ya moyo wako iamue, ifanye decision. Amplified Bible imesema deciding, imetumia neno deciding. Oh, hallelujah. Kwa amani ya Kristo ifanye decision, i-decide ndani ya moyo wako. Maswali yote ambayo yanainuka ndani ya ufahamu wako, ndicho Amplified Bible inachoandika kwamba na hiyo amani ya Kristo, and let the peace from Christ rule in your hearts, deciding and settling with finality all questions that arise in your mind. Kwa maana yake hiyo amani ya Kristo ikaamue na kusettle maswali yote ambayo yanainuka juu ya fahamu zetu. Amani ya Kristo. Kwa amani ya Kristo inatusaidia kufanya decision, kudecide na kusettle kila maswali ya kila aina yanainuka ndani ya mioyo yetu. Una mgonjwa anaumwa, na unasikia tension ndani ya moyo wako. And then ukaenda magotini and then you pray, ukaomba, ukaomba juu ya mgonjwa huyo. Na baada ya kumaliza kuomba, and then unasikia amani ndani ya moyo wako. Mungu amejibu. Inuka kwa ujasiri mkubwa, anza kumshukuru Mungu. Unatafuta kazi au unaenda kwenye interview na umeomba, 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 na unaona unasikia amani ndani ya moyo wako, amka mshukuru Mungu. Umeapply kazi mbili, umeitwa zote mbili, wamekuchagua zote mbili na hujui wapi pa kwenda, na ukaomba juu ya zote mbili na ukasikia amani ya kwenda kwenye kazi fulani. Hata kama mshahara wa hiyo kazi ni mdogo, lakini unasikia amani ndani ya moyo wako. Nenda wala usisite. Nenda wala usisite. Mungu hata jangwani kama alivyofanya kwa Ibrahimu, jangwa litatoa majani, jangwa litatoa maji, jangwa litageuka na litakuwa mito. Tazama, Ibrahimu alichagua ile nchi ambayo ilikuwa na ukame, jangwa, na Lutu alichagua nchi ambayo ni Sodoma na Gomora, kulikuwa na majani, palikuwa panapendeza, lakini mwisho wake haukuwa mzuri. Aliacha karibia kila kitu huko, mali na marafiki na kila kitu aliacha huko, na mke akamwacha njiani. Why? Hakutaka kuuliza kwa Mungu nini cha kufanya. Mungu, nichague wapi? Katika hii situation, hii changamoto imetokea, nifanye nini? Tazama Ibrahim alivyokuwa wise, alivyokuwa na hekima. Alimwambia tu Lutu, chagua, chagua. Hiyo ni hekima kutoka kwa Bwana. Kwa na sisi vile vile, Mungu wa mbinguni atupatie hekima. Mungu wa mbinguni atusaidie kuisikiliza amani ya Kristo ndani ya mioyo yetu. Oh, haleluya. Mungu wa Kristo atusaidie neema ya kuisikiliza hiyo amani ambayo Mungu wa mbinguni ametuwekea ndani ya mioyo yetu. Ukikosa amani kusafiri, pray, omba. Ukikosa amani, acha. Unataka kwenda sehemu fulani na kule unakotaka kwenda umekosa amani, acha, acha. Usilazimishe. Watu wengi walilazimisha kwenda sehemu ambayo hawakuwa na amani nayo, na baadaye walijuta, walijuta. Usidharau sauti ya Mungu inapokuwa inasema na wewe. Usidharau sauti ya Mungu inapokuwa inasema na wewe. Usidharau sauti ya Mungu inapokuwa inasema na wewe ndani yako. Usidharau. Isikilize. Roho Mtakatifu anapokuambia kitu, tii. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, tazama neno la Bwana linachosema katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Neno la Bwana linasema, kama mkikubali, kama mkikubali, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mkikubali kuitii sauti ya Roho Mtakatifu, mtakula mema ya nchi. Mtakula unono katika biashara yako, utakula unono katika ndoa yako, utakula unono katika kila eneo la maisha yako, kama tukikubali kuitii sauti yake, kama tukikubali kuitii sauti ya Bwana Mungu wetu.
Tutakula unono wa nchi yetu. Mtumishi wa Mungu, jinsi gani naweza kuisikiliza sauti ya Mungu katika magumu? Jinsi gani? Jinsi gani? Jambo la tano, usifanye maamuzi kwa haraka. Usiwe na haraka katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo rudie tena na tena na tena na tena. Usije ukasahau, mpendo wangu, jambo hili hata siku moja. Usifanye maamuzi kwa haraka. Usifanye maamuzi kwa haraka. Jambo kama huna uhakika kama ni Mungu amekwambia, ni bora hao watu wanaotaka ufanye maamuzi waambie wakupe muda kidogo wa kujitafakari na kuomba Mungu na kuisikiliza sauti ya Mungu. Usiamue kwa pressure za familia, usiamue kwa pressure za ukoo. Usifanye maamuzi kwa haraka. Ngoja nikwambie jambo hili. Matatizo mengi ambayo sisi tumeingia leo, au watu wengi ambao wapo wanalia katika matatizo mengi leo, ni mambo au matatizo ambayo maamuzi walifanya kwa haraka. Walifanya maamuzi kwa haraka. Wengine waliingia kwenye ndoa kwa haraka, leo wanatamani kutoka na wanajuta, wanajuta, wanajuta. Kwa nini? Haraka, papara. Hawakutaka hata kuisikiliza sauti ya Mungu, walisikiliza hisia zao. Kwa sababu mwili unaongea pia. Mwili unapiga kelele, mwili unatamani, mwili unataka. Mwili unataka, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Mwili unataka. Tumejifunza leo tusisikilize miili yetu, bali tujifunze kumsikiliza Mungu, kuisikiliza sauti ya Mungu katika utulivu, kwa kumngojea Bwana. Usiwe na haraka kufanya maamuzi, usiwe na haraka kufanya maamuzi. Ajali nyingi zimetokea leo. Kwa nini? Haraka, haraka, haraka. Na sisi tunakuwa tunawahi wapi? Lakini tunakuwa na haraka. Tunataka tupate kazi za haraka, tunataka tupate utajiri wa haraka, tunataka tupate mafanikio ya haraka. Kila kitu tunataka tupate faida za haraka, kila kitu haraka haraka. Kwenye biashara yako, kila kitu unataka kiende haraka, haraka, faida za haraka, wateja wa haraka, na mwisho unaingia kwenye mtego wa adui. Mwisho unaingia kwenye mtego wa adui. Usifanye maamuzi. Unataka kuisikia sauti ya Mungu vizuri katika kufanya maamuzi magumu. Usifanye maamuzi kwa haraka. Usifanye maamuzi kwa haraka. Ukitaka uisikie sauti ya Mungu vizuri kwenye maisha yako, usifanye maamuzi kwa haraka. Usifanye maamuzi kwa haraka. Walikuonyesha katika kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31. Kitabu cha Isaya 40 na mstari wa 31, neno la Bwana linasemaje? Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojeao, those who wait upon the Lord, those who wait, wanaomngojea, wanaomsubiri Bwana awasaidie, awatie nguvu, awape mwongozo. Hao wanaomngojea Bwana. Anasema hivi, wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio lakini hawatachoka. Hawanamngojea Bwana watapiga mbio, watakimbia lakini hawatachoka. Hawatachoka. Wale ambao hawataki kumngojea Bwana watapiga mbio na mwisho safari yao haitakuwa ndefu, watachoka. Watapita, wataanzisha biashara, hazitaenda muda mrefu. Wale ambao watashindwa kumngojea Bwana wataingia kwenye ndoa na hawatadumu, watapiga mbio, watachoka. Watapiga mbio, watachoka. Hao ambao hawataki kumngoja Bwana. Neno la Bwana linasema, bali wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu hawatazimia, hao wanaomngojea Bwana. Jifunze kumngojea Bwana. Hata kama ofisi nzima inaweka pressure ufanye maamuzi kwa haraka, tulia mpendwa, tulia, calm down, usiwe na haraka. Familia inakulazimisha ufanye maamuzi ya haraka, tulia, usiwe na haraka. Omba, pata uongozi kutoka kwa Bwana ili usije ukafanya maamuzi ambayo ukaja kujutia kwenye maisha yako. Ili usije ukafanya maamuzi ambayo ukaja ukajutia kwenye maisha yako. Kwa kuonyesha katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 14. Zaburi ya 27 mstari wa 14, neno la Bwana linasemaje? Zaburi ya 27 mstari wa 14, neno la Bwana linasemaje? Umngojee Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngojee Bwana. Neno la Bwana, umngojee Bwana. Tazama neno la Bwana linachosema, umngojee Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, piga moyo konde, mngojee Bwana tu. Hata pale dunia inapokucheka, usifanye maamuzi ya haraka, mngojee Bwana tu. Mngojee Bwana tu. Dunia inapokuonyesha njia ambayo ni shortcut, mngojee Bwana tu. Biblia inasema uwe hodari, umngojee Bwana. Piga moyo konde, mngojee Bwana. Familia nzima imesimama kinyume chako, inataka upite njia ambayo haimpendezi Mungu, na unafahamu neno la Bwana limekataza. Piga moyo konde, mngojee Bwana, mngojee Bwana. Bwana atakuja kutendea na kukushangaza kabisa. Bwana atakutendea na atakushangaza kabisa. Utapiga mbio wala hutachoka. Utatembea kwa miguu wala hautazimia. Hautazimia njiani. Na ndoa yako itaenda mpaka mwisho, mpaka mwisho. Kwa nini? Umeanza na Jehova. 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 Kwa hivyo ni namna ambavyo unaweza ukaisikia sauti ya Mungu, namna ambavyo unaweza ukaisikia sauti ya Mungu katika kufanya maamuzi magumu. Ni hivyo, moja, ni kwa kujenga uhusiano wa karibu na huyo Jehova. Na kwa kujenga uhusiano wa karibu na huyo Jehova. Mbili, kile ambacho mawazo unayosikia ndani ya moyo wako yapime na neno la Mungu. Linganisha na kile ambacho Mungu anachokisema. Ukiona kiko kinyume na neno la Mungu, usipite njia hiyo. Usifate shortcut, usifanye nini. Fuata kile ambacho neno la Mungu linasema. Hata kama dunia inakushawishi uende kwa waganga kienyeji, upite njia mbaya na kadhalika, wewe usipite. Mngoje Bwana, mngoje Bwana, mngoje Bwana. Tatu, omba hekima kwa Bwana na Mungu atakupatia. Hekima itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Hekima ilimsaidia Sulemani kuweza kufanya maamuzi sahihi. Huyu mtu alikuwa na hekima ya ajabu ambayo alipewa kama zawadi na Bwana. Sulemani mfalme, Mungu alimpatia hekima ya ajabu mno ambayo hujawahi kuiona duniani. Siku moja mtumishi wa Mungu Sulemani ameletewa watoto. Mama anagombania, mama wawili wanagombania mtoto. Mama huyu anasema huyu ni wake na mama huyu anasema huyu ni wake. Na Sulemani kwa hekima ikamsaidia kufanya maamuzi sahihi. Tazama, hekima ilimsaidia Sulemani kufanya maamuzi sahihi. Hekima, hekima. Kwa tunahitaji hekima kutoka kwa Jehova. Ndio maana katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 5, yeye aliyepungukiwa na hekima aende kwa Baba aombe dua, naye Mungu atampatia. Yeye akemei, ni mpole, ni mvumilivu, atakupatia hiyo hekima, na hekima hiyo itakusaidia, itakusaidia. Jambo jingine ni kusikiliza amani ya Roho Mtakatifu ndani yako. Na jambo jingine, usifanye maamuzi kwa haraka. Hiyo ni namna ya kuisikiliza sauti ya Mungu unapotaka kufanya maamuzi magumu. Namna ya kusikiliza sauti ya Mungu unapotaka kufanya maamuzi magumu. Sikiliza amani ndani ya moyo wako. Pima yale mawazo yanayokuja, zile ideas zinazokuja, zipime sawa sana na neno la Mungu. Zipime. Na utaona Mungu Roho Mtakatifu akikuongoza. Na usiwe na haraka kufanya maamuzi. Hata kama utapata hicho kitu kinakuonyesha faida ya haraka mno, Kwamba ukiweka milioni utapata milioni, hata kama inakuonyesha faida ya haraka sana. Usiwe na haraka kufanya maamuzi kwa tamaa zako, utaingia katika mtego wa adui. Msikilize Roho Mtakatifu, muulize Roho Mtakatifu, niweke hela zangu hapa au nisiweke? Na yeye atakusaidia kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Nataka niombe na mtu mmoja ambaye hajampokea Bwana Yesu. Upo na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umesikiza neno hili, jinsi ya kuisikiliza sauti ya Mungu katika maamuzi magumu. Mpendwa, huwezi ukaisikia sauti ya Mungu vizuri kama hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza sasa, unasema, mtumishi wa Mungu, nimesikiliza neno la Mungu vizuri na nimejifunza jambo la kwanza, ili niweze kuisikia sauti ya Mungu vizuri na kuitambua sauti ya Mungu vizuri, lazima niwe na uhusiano wa karibu na huyu Mungu. Na kwa njia gani? Lazima, jambo la kwanza, lazima umkubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako ambao unataka kuokoka, ambao unataka kumpokea Bwana Yesu, ambao unataka kumwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unataka kutubu au ulirudi nyuma, weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe Bwana Yesu. Nitakase na unioshe kwa damu yako, niwe safi kabisa. Ee Bwana Yesu, ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani ya moyo wangu, ukatawale maisha yangu, ukatawale kila eneo la maisha yangu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadha utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Andika tu mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadha utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Ubarikiwe, usiache kubonyeza kidole cha like na usiache kubonyeza subscribe, usiache kufuatilia page yetu ya Instagram. Tuna page ya Instagram ya mafundisho inaitwa Holy Spirit Connect. Ukienda Instagram ukiandika Holy Spirit Connect utatuona. Tuna page nyingine ya shuhuda peke yake inaitwa Holy Spirit Acts. Kwa una shuhuda yoyote ya matendo makuu ambayo Mungu wa mbinguni amekutendea, tuandikie kwa namba ambayo inapita kwenye screen yako, tutumie na sisi tutaweka kwenye page yetu ya shuhuda, na ushuhuda wako utawajenga watu, utawatia moyo waliokata tamaa, watu wako kwenye changamoto wanahitaji tu wasikie namna ambavyo ulivuka katika changamoto hiyo, kwa usikae na ushuhuda wako. Na pia tuko Facebook, ukiandika Holy Spirit Connect utatuona, au ukiandika Innocent Morris kule Facebook utaweza kutuona. Na pia tuko YouTube kwenye channel yetu ya backup inaitwa Ibada Live. Kwa ukiandika Holy Spirit Connect utatuona, ukiandika Ibada Live pia ni channel yetu ya backup utaweza kuiona. Tupo TikTok pia, ukienda TikTok ukiandika HHC Worship utatuona, HSC Worship utaweza kutuona kule TikTok. Kama uko TikTok unaweza kaenda, kama upo Spotify, Audiomack, Deezer, YouTube Music na kadhalika, ukiandika Innocent Morris utaweza kutuona kwenye podcast zote, Stitcher, nini zote utaweza kutuona. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia masomo na maombi mbali mbali, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na pia tuna channel ya WhatsApp, unaweza ukaenda kule ukaandika Holy Spirit Connect utatuona, au hitaji link tutakutumia ya channel yetu ya WhatsApp. Naweka masomo kila siku huko kwenye channel yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu, salama, salama Mbinguni akubariki. Tunakutakia usiku mwema. Usisahau kubonyeza kidude cha like. Ubarikiwe sana. Amen. Amina. Barikiwe.